Sabalheri wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka 2020. Hapo awali tuliongea kuhusu virejeshi, kirejeshi amba, na nilimsema vizuri ya kwamba kirejeshi amba na o virejeshi amba na o haviwezi kutumika katika sentensi moja. Tuliorodhesha ngeli za aina aina kulingana na virejeshi vya amba. Tuliongea kuhusu ngeli ya awa, ngeli mbalimbali mpaka ngeli ya pakumu, mahali. Leo tunaangazia kuhusu watu na kazi zao, watu na kazi zao, watu na kazi zao. Kumbuka ya kwamba kuna majina ya wafanyikazi mbalimbali hapa duniani. Ulimwenguni kote kuna watu mbalimbali ambao hujihusisha na kazi tofauti tofauti kutokana na taaluma au tajriba zao. Kumbuka ya kwamba katika ulimwengu huu kuna watu mbalimbali ambao hujihusisha na kazi tofauti tofauti kulingana na tajriba yao au taaluma zao, kujipatia tu wakifanya kazi hizo kutokana na hali mbalimbali. Kwa hivyo wafuatao ni baadhi ya wafanyikazi, wafuatao ni baadhi ya wafanyikazi, wafuatao ni baadhi ya wafanyikazi. Kuna muhasibu. Muhasibu ni mtaalamu anayehusika uwekaji hisabu ya pesa. Muhasibu, mtaalamu anayehusika uwekaji hisabu ya pesa. Vile vile kuna mhadhiri. Mhadhiri, mwalimu anayefunza katika chuo kikuu. Mwalimu anayefunza katika chuo kikuu huitwa mhadhiri. Vile vile kuna mhandisi. Mhandisi ni fundi wa mtambo, mtu mwenye maarifa na ujuzi wa kuunda, kuhudumia na kutengeneza mitambo huitwa mhandisi, fundi wa mtambo. Pia huitwa engineer. Nasema mhandisi au engineer. Mweka hazina. Mweka hazina, mtu anayetunza fedha za shirika, idara au chama. Mweka hazina. Mweka hazina ni mtu anayetunza fedha au pesa za shirika, idara au chama. Vile vile kuna msasi. Msasi ni anayefanya kazi ya kuwinda wanyama kwa idhini. Kumbuka ya kwamba msasi anafanya kazi ya kuwinda wanyama pori kwa idhini, yani kwa kibali cha serikali, kwa idhini. Ilhali jangili anawinda wanyama pori bila idhini. Mhazili anayetunza barua na mjadala. Anayetunza barua na majadala ofisini na kuandika kwa mashine, pia huitwa sekretari, naitwa mhazili au sekretari. Vile vile kuna mhazigi, daktari wa kuunganisha viungo vya mwili vilivyofunjika. Daktari au tabibu wa kuunganisha viungo vya mwili vilivyofunjika huitwa mhazigi. Vile vile kuna mganga. Mganga anayefanya kazi ya kutibu wagonjwa pia huitwa tabibu au daktari, pia huitwa tabibu au daktari. Mganga anayefanya kazi ya kutibu wagonjwa pia huitwa tabibu au daktari. Vile vile kuna bawabu. Bawabu ni mtu anayelinda langoni. Watchman. Bawabu ni mtu anayelinda langoni. Vile vile kuna muuguzi. Muuguzi anayefanya kazi ya kuhudumia wagonjwa. Anayefanya kazi ya kuhudumia wagonjwa huitwa muuguzi, pia huitwa nesi au mualisaji. Muuguzi anayefanya kazi ya kuhudumia wagonjwa pia huitwa nesi au mualisaji au mualisijaji, nesi. Mwashi. Mwashi ni anayejenga nyumba kwa mawe. Mtu anayejenga nyumba kwa mawe huitwa mwashi. Vile vile kuna nahodha anaendesha chombo kinachosafiri majini kama vile meli, merikebu au jahazi. Nahodha mtu anaendesha chombo kinachosafiri majini kama vile meli, merikebu au jahazi. Vile vile kuna kandawala. Kandawala ni dereva wa gari moshi. Dereva wa gari moshi huitwa kandawala.
Dereva gari moshi huitwa kandawala. Vile vile kuna rubani anaendesha ndege huitwa rubani, anaendesha ndege huitwa rubani. Vile vile kuna mkutubi. Mkutubi ni mtu anayetunza vitabu katika maktaba na kuviazimisha kwa wasomaji. Kumbuka kwamba ukienda maktabani kuna mtu ambaye anatunza vitabu, anahifadhi vitabu na anaviazimisha kwa wasomaji. Vile vile kuna nokoa, msimamizi mdogo wa shamba huitwa nokoa. Msimamizi mdogo wa shamba huitwa nokoa. Vile vile kuna tarishi. Tarishi anayetumwa kupeleka ujumbe au barua, anayetumwa kupeleka ujumbe au barua. Vile vile kuna mkadamu. Mkadamu 18. Mkadamu, msimamizi mkubwa, msimamizi mkubwa wa mkadamu, msimamizi mkubwa wa shamba, msimamizi mkubwa wa shamba. Kumbuka kwamba tumesema nakoa ni msimamizi mdogo wa shamba, ilhali mkadamu ni msimamizi mkubwa wa shamba. Vile vile kuna tarishi. Tarishi. Vile vile kuna sonara, fundi wa kutengeneza vitu vya mabambo. Sonara anayetengeneza tengeneza vitu vya mbambo, vitu vya mapambo au vitu vya dhahabu. Anayetengeneza vitu vya mabambo kwa dhahabu, kwa dhahabu huitwa sonara. Kwa dhahabu huitwa sonara. Sonara ni anayetengeneza vitu vya mabambo kwa dhahabu huitwa sonara. Vile vile kuna muhunzi. Vile vile kuna muhunzi. Muhunzi. Muhunzi ni mtu anayefua vyuma huitwa muhunzi, anayefua vitu vya madini ya chuma. Anayefua vitu vya madini, vitu vya madini, vitu vya madini ya chuma huitwa muhunzi. Anayefua vitu vya madini ya chuma kama vile kisu, panga huitwa muhunzi, anayefua vitu vya madini ya chuma au bati, au bati, au bati. Pia huitwa msana. Pia huitwa msana. Muhunzi pia huitwa msana. Vile vile kuna seremala, fundi wa kuunda samani. Seremala, seremala, fundi wa kutengeneza vitu vya mbao huitwa seremala. Seremala, fundi wa kuunda samani za mbao. Fundi wa kuunda samani. Kumbuka kwamba samani ni furnitures, eh? Samani za mbao. Fundi wa kuunda samani za mbao. Vile vile kuna topasi. Topasi. Vile vile kuna topasi. Topasi pia huitwa chura. Chura. Topasi au chura, huyu ni mtu anayesafisha choo huitwa topasi. Anayesafisha choo huitwa topasi au chura. Au chura. Topasi au chura. Vile vile kuna dalali. Dalali anayetunza anayeuza mnandani pia huitwa mnadi. Dalali, dalali anayeuza mnandani, mnandani pia huitwa mnadi. Pia huitwa mnadi, pia huitwa mnadi. Dalali anayeuza mnandani pia huitwa mnadi. Vile vile kuna mfinyazi.
Vile vile kuna mfinyanzi 24. Mfinyanzi ni anayetengeneza vitu kwa udongo, huitwa mfinyanzi. Anayetengeneza vyombo kwa udongo, anayetengeneza vyombo kwa udongo, kama vile chungu. Anayetengeneza vyombo kwa udongo huitwa mfinyanzi. Vile vile kuna dobi anayefanya kazi ya kufua na kupiga nguo pasi. Dobi anayefanya kazi ya kufua, dobi anayefanya kazi ya kufua, kazi ya kufua nguo, kufua na kupiga nguo pasi, piga nguo pasi huitwa dobi. Anayefanya kazi ya kufua na kupiga nguo pasi huitwa dobi. Vile vile kuna msusi anayewasuka watu nywele. Msusi anayewasuka watu nywele. Msusi anayewasuka watu nywele. Vile vile kuna mnajimu anayetabiri mambo kwa kutumia elimu ya nyota. Mnajimu aliye na elimu ya nyota, aliye na elimu ya nyota, aliye na elimu ya nyota, anaangalia nyota, anayetabiri mambo kwa kutumia elimu ya nyota. Vile vile kuna kungwi. Vile vile kuna kungwi. Kungwi anayewafundisha wasichana na wavulana unyangoni, anayewafundisha wasichana na wavulana, wasichana na wavulana unyangoni, anayewafundisha wasichana na wavulana unyangoni. Kunga za nyumbani, kunga za nyumbani, kunga za nyumbani pia huitwa somo, pia huitwa somo, pia huitwa somo, pia huitwa somo. Vile vile kuna nyakanga, kungi mkubwa. Nyakanga, nyakanga, nyakanga ni kungwi, kungwi mkubwa, kungwi mkubwa anayebobea katika kuwafundisha wasichana, kwa kufundisha wasichana na wavulana unyangoni, kunga za nyumbani huitwa nyakanga, huitwa nyakanga, huitwa nyakanga. Vile vile kuna mkalimani, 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 mkalimani. Mkalimani pia huitwa mtarijumani, mtarijumani, mtarijumani. Huyu ni nani? Anayetafsiri lugha kwa lugha nyingine, anayetafsiri lugha kwa lugha nyingine, kama vile Kimombo kwa Kiswahili, kwa lugha nyingine. Anaitwa mkalimani au mtarijumani, anayetafsiri lugha moja hadi nyingine kwa kusema. Pia huitwa mtarijumani au mfasiri, pia huitwa mfasiri, mfasiri, mfasiri. Mwingine kuna malenga, malenga, fundi wa kutunga mashairi na nyimbo. Malenga, malenga, fundi wa kutunga Fundi wa kutunga na kuimba mashairi. Fundi wa kutunga na kuimba mashairi huitwa malenga. Vile vile kuna hamali anayebeba mzigo kwa malipo. Hamali anayebeba mzigo kwa malipo. Hamali anayebeba mzigo kwa malipo. Pia huitwa mchukuzi au mpakazi. Pia huitwa mpakazi au mchukuzi. Pia huitwa mpakazi au mchukuzi. Vile vile kuna yaya, mwanamke anayefanya yaya, mwanamke anayefanya kazi ya kulea, anayefanya kazi ya kulea watoto nyumbani, anayefanya kazi ya kulea watoto nyumbani, anayefanya kazi ya kulea watoto wadogo huitwa yaya. Vile vile kuna mtwana. Vile vile kuna mtwana. Mtwana ni mwanamume anayefanya kazi ya nyumbani, kazi ya kuosha, kupiga deki nyumba, kufagia, kazi ya nyumbani, kazi ya kuosha nyumba, kupiga deki, kusafisha vyombo. Pia huitwa mtumwa, pia huitwa mtumwa, pia huitwa mtumwa, pia huitwa mtumwa, pia huitwa mtumwa. Vile vile kuna mchakazi, mjakazi. Je, mjakazi ndiye nani? Mwanamke anayefanya kazi ya nyumbani. Mjakazi ni mwanamke anayefanya kazi ya nyumbani. Pia huitwa mchakazi ni mwanamke anayefanya kazi ya nyumbani. Vile vile kuna jangili, mwindaji haramu wa wanyamapori. Jangili, mwindaji haramu wa wanyamapori. Mwindaji haramu wa wanyamapori. Mwindaji haramu wa wanyamapori. Wanyamapori. Kwa hayo sasa, kumbuka kwamba watu na kazi zao ni wengi sana. Kwa hivyo unafaa kufanya utafiti, unafaa kusoma vitabu mbalimbali vya ziada ili uweze kuyajua watu mbalimbali na kazi zao. Kwa hayo sina budi ila tu kutia jamvi niliyokuwa nikifanya. Nawatakia siku njema. Asanteni.